أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام موسى بن جعفر الكاظم صلوات الله وسلامه عليه. Mwezi huu wa Rajab ambao ni katika ile miezi mitukufu aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum, hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12 ni miezi minne mitakatifu. Katika miezi hiyo minne mitakatifu ni mwezi mtukufu wa Rajab, na tumeona riwaya na hadithi zinazopokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, riwaya zinazoelezea umuhimu na uzito wa mwezi wa Rajab, na tumejaribu kugusia riwaya hizo, na tusiyasahau maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema ya kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mkubwa, huwezi kuufananisha na mwezi wowote. Lakini kubwa zaidi ni yale maneno ya Mtume anaposema ya kwamba Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa Shaabanu shahri wa Ramadhanu shahri ummati. Kwa hivyo tuko katika mwezi wa Rajab ambao ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema ibada kubwa na ibada nyingi, lakini kubwa zaidi ya mwezi huu wa Rajab ni funga. Na tukasema kufunga hata siku moja katika mwezi wa Rajab istaujaba ridwan Allahi al-akbar, mwenye kufunga hata siku moja ya Rajab, mtu huyo anastahiki radhi za Mwenyezi Mungu. Wafutihat lahu babun min abwabil janna, na anafunguliwa mlango mmoja katika milango ya peponi. Kwa hiyo ala kulli hal tuko katika mwezi wa Rajab. Mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao ndio amefariki kifo cha shahada imamu wetu wa saba Alimamu Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini kwa kuwa al-Imamu al-Kadhim Alayhi salam ana mengi yaliyomtokea katika historia. Maulama wameutangaza baadhi yao kwamba mwezi 7 iwe ni siku ya al-Imamu al-Kadhim, lakini vile vile mwezi 23 ambayo itakuwa ndiyo shahada yake. Kwa hivyo leo tunakumbuka siku ya al-Imam al-Kadhim, na katika siku hii tutakachokifanya tutaelezea tu taarifu ya al-Imam Musa ibn Jaafar al-Kadhim alayhi salam. Taban al-Imam al-Kadhim ni mmoja katika wale maimamu 12 ambapo sisi tunaitakidi ya kwamba mabwana wale 12 ndiyo aimma, ndiyo viongozi walioachwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Na mabwana wale 12 ndio tunaamini ya kwamba ndiyo wale viongozi wanaoitwa viongozi wa Ahlul Bait kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposema ya kwamba inni tarikum fikum thiqlain kitaballahi wa itrati ahla baiti. Sisi tunaamini ya kwamba wa itrati ahla baiti makusudiwa ni mabwana hawa, wasaba wao ni Sayyiduna Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imam al-Kadhim jina lake ismuhu ni Musa. Bwana mkubwa huyu jina lake alikuwa akiitwa Musa. Abuhu, baba yake bwana mkubwa huyu ni al-Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imam Jaafar as-Sadiq ambaye ni imamu wetu wa sita, yeye ndiyo baba yake al-Imam Musa ibn Jaafar al-Kadhim. Ummuhu, mama yake ni nani? Ni Hamida bintu Sa'id al-Maghribi. Hamida ndiyo mama yake al-Imam Musa al-Kadhim. Hamida huyu ni mwanamke wa Kiafrika kutoka Maghrib, Morocco. Aimmatu ahli albayt alayhimus salam, katika kuvunja ubaguzi uliolelewa ni Bani Umayya kwa nguvu kubwa, maimamu moja ya harakati zao zilikuwa ni kuvunja ubaguzi katika jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo wakaoa Morocco, wakaoa Wanubi kutoka Sudani, wakaoa makabila tofauti kwenye kuondoa kile kinachoitwa ubaguzi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora zaidi ni yule mcha Mungu na wala sio weupe au weusi. Lakini mamlaka na serikali za Bani Umayya ukizisoma kwa makini, moja ya mambo makubwa yalikuwa ni mambo ya ubaguzi. Uarabu ulicheza roli kubwa mno, na tunaamini, na hii ni imani ya muhaqiqin, ya kwamba riwaya nyingi za ubaguzi ziliwekwa kipindi cha Bani Umayya. Kwa mfano, riwaya maarufu kwamba katika vitu vinavyokata swala vikipita mbele yako, moja ni punda, lakini chingine ni mbwa mweusi, alkalbu alaswad, mbwa mweusi. Kwa hiyo alkalbu alabyad akipita mbele la yaqta'u sala. Kwa tunaamini hizi ni riwaya, sio riwaya za Mtume, hata kama ziko katika vitabu vinavyoitwa sahihi. Hizi ni riwaya zilizotengenezwa kipindi cha Bani Umayya, kipindi cha ubaguzi. Kwa hivyo aimmatu ahli albayt alayhimus salam, moja ya harakati kubwa walioifanya ni kufuta ubaguzi. Kwa hiyo wakaoa wanawake wa Kiafrika, akiwemo mama huyu Hamida bintu Said al-Maghribi, mke wa al-Imamu Sadiq, mwanawachuoni mkubwa huyu aliyemzaa Musa ibn Jaafar al-Kadhim. Wiladatuhu, al-Imamu Musa al-Kadhim alizaliwa kwenye kijiji kinachoitwa Al-Abwa, ambacho ni kijiji kilichopo kati ya Makka na Madina, siku ya Jumapili mwezi 7 mfungo 5 mwaka wa 128 Hijria. Alipozaliwa al-Imamu Musa al-Kadhim, Sayyiduna Jaafar as-Sadiq alayhi salam akaandaa chakula akawalisha watu muda wa siku tatu. Ha? Muda wa siku tatu al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq anatengeneza chakula, karamu maalumu ya kusherehekea kuzaliwa Sayyidi wa Maulaya Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sifatuhu, sifa za al-Imam al-Kadhim alayhi salam. Al-Imam al-Kadhim alikuwa na ndevu nyingi, kathul lihya, alikuwa amejaa ndevu, alikuwa na ndevu nyingi. Alikuwa si mrefu wala si mpana, ana umbile la katikati. Rangi yake hakuwa mweupe sana. Mama Mwafrika hakuwa mweupe sana, alikuwa na rangi kidogo ina milimili kwenye rangi yetu fulani hivi. Kunia yake, majina yake yanayoanza na ab au um, alikuwa akiitwa Abu Ibrahim au Abu al-Hasan, Abu Ibrahim au Abu al-Hasan au Abu Ali au Abu Ismail. Hizi ni kunia za al-Imam Musa ibn Jaafar al-Kadhim alayhi salam. Alqabuhu, laqabu zake, alikuwa akiitwa Al-Abdu Salih, mja mwema. Allahu akbar. Alikuwa akiitwa Al-Kadhim, wal-kadhimina al-ghaidh wal-afina 'anil nas, wal-kadhimina al-ghaidh, na wenye kuzuia maudhi. Ha? Wanapoudhiwa hawatoki kwenye mstari, wanabakia online, wanabakia salama. Aswabir, mvumilivu, mwenye kuvumilia. Katika maimamu ambao wamefungwa mno na wakakaa gerezani muda mrefu na wakihamishwa gereza kutoka gereza hili kwenda gereza jingine, ni utawala wa Bani al-Abbas. Hakuna kama vile Imam Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na imamu si kwamba alikuwa gerezani tu, la, bali alikuwa akihamishwa magereza, akitolewa gereza hili akipelekwa gereza lile. Baadhi ya riwaya zilizopokelewa kwa watu ambao si Waislamu, zinasema kwamba msikiti uliopo Zanzibar unaoitwa msikiti wa Kizimkazi, wanasema au wanaopokea ambao si Waislamu, wanasema hili neno Kizimkazi asili yake ni Musa al-Kadhim, na huyu alikuwa ni kiongozi wa Wairani aliyeletwa mahala pale kufukuzwa kwenye mji wake kwa sababu ya ikhtilafu zilizotokea, akaletwa pale akaishi mahala pale. Kwa hivyo msikiti ule asili yake ni Musa al-Kadhim, lakini kwa sababu ya ubantu likabadilika likaitwa Musa, likaitwa Kizimkazi, lakini asili yake ni Musa al-Kadhim. Na msikiti ule mbele ya kwenye mihrabu yake, kwenye mihrabu kule kuna handaki ambalo handaki linaelekea moja kwa moja baharini. Hii ni riwaya ya wasimamizi wa msikiti wa Kizimkazi, na bahati nzuri msimamizi huyu si Muislamu. Sasa ukijaribu kuangalia kipindi alichoishi al-Imamu Musa al-Kadhim, ambacho ni kipindi cha Abbasu Safah na kipindi cha Harun Rashid, ambapo ndipo kipindi utawala wa Bani al-Abbas ulikuwa ni super power na ulikuwa ni utawala uliopanuka mno. Tukio hili linawezekana kwa sababu utawala wao ulikuwa mpana, na tawala za mwanzo zilizotawala Zanzibari ni tawala za Ahlul Bait, ukijaribu kuifuatilia historia kwa umakini. Kwa hivyo ghairu mustabad katika kuhamishwa hamishwa magereza, Alimamu Musa al-Kadhim alifika Unguja hapo kwenye msikiti wa Kizimkazi. Haya ni maalumati yanayopatikana. Kwa hivyo katika alqabu zake ni asabir, mvumilivu, asalihu, mtu mwema. Na hili jambo la wema mwenyewe Harun Rashid siku moja aliwahi kumwambia mwanawe Maamun al-Abbasi, maana al-Imamu Musa al-Kadhim alikuwa anapomaliza swala ya asubuhi anasujudi, hanyanyui kichwa chake kutoka kwenye sijida mpaka jua linachomoza. Siku moja Harun Rashid akamwambia mwanawe Al-Maamun, akamwambia unamuona yule pale alisujudi? Akamwambia la, ndio. Ni nani? Akamwambia yule ni Musa ibn Jaafar. Akamwambia yule ndiyo mtawa wa Bani Hashim. Maamun akamwambia baba yake, kama huyu ni mcha Mungu, ni mtawa, ndiyo mtu bora, kwa nini humpi ufalme akawa yeye ndiyo mfalme? Sikiliza maneno ya Harun Rashid. Harun Rashid alimwambia mwanawe, almulku aqim law akhadhta ma fi almulku aqim law naza'tani la akhadhtu ma fi ainaik. Anamwambia huu ufalme haujui baba wala mama, huu ni aqim, haujui mtoto. Wewe ni mwanangu, nimekuzaa, si ndio? Ha? Lau utajaribu kuutaka huu ufalme niliokuwa nao na kutoa macho mawili. Kwa hiyo Harun Rashid anakiri kwamba mcha Mungu zaidi kipindi chake alikuwa ni Musa al-Kadhim, mwana wa chuoni mkubwa alikuwa ni Musa al-Kadhim, lakini hata siku moja hawezi kumwachia ufalme. Almulku aqim. Kwa hivyo alikuwa ni mwema, alikuwa ni al-amin, mwaminifu. Babul hawaij, mlango wa kukidhiwa haja, mwenye matatizo yake. Dhu nafsi zakiya, alikuwa na nafsi ya uchamungu. Zainul mujtahidin, pambo la wenye kufanya bidii. Alwafiyu, mwenye kutekeleza. Azahir, mwenye kung'aa. Almaamun, mwenye kuaminiwa. Atayib, mzuri. Asayid, bwana. Zote hizi ni laqab za alimamu Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Naqshu khatamihi, pete yake aliyokuwa akivaa Musa al-Kadhim ilikuwa imeandikwa maneno yafuatayo: almulku lillahi wahda. E wallah, maneno mazuri. Almulku lillahi wahda, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Almulku lillahi wahda. Auladuhu, katika maimamu walioruzukiwa watoto wengi na waliozaa ni al-Imam al-Kadhim alayhi salam. Watoto wa kiume peke yake alikuwa na watoto wafuatao: Ali Ridha ambaye ni imamu wa nane, Ibrahim, Al-Abbas, Al-Qasim, Ismail, Harun, Al-Hasan, Ahmad, Muhammad, Hamza, Abdullah, Ishaq, Ubaidillah, Zaid, Al-Hasan, Al-Fadl Sulaiman. Watoto 17 wanaume. Hawa walikuwa ni watoto wa al-Imam Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Banatu, kwa hiyo watoto wake wa kiume watoto 17. Banatu, mabinti zake, alikuwa na mabinti wafuatao. Wa kwanza Fatimatul Kubra, Fatimatu Sughra, Ruqayya, Hakima, Ummu Abiha, Ruqayya As-Sughra, Kulthum, Ummu Jaafar, Lubaba, Zainab, Khadija, Aliya, Amina, Hasana, Bariha, Ummu Salama, Maimuna, Ummu Kulthum. Wangapi hao? Ha? 18. Kwa hiyo alikuwa na watoto wa kiume 17 na mabinti 18. Kwa hiyo Imam Musa al-Kadhim ni katika watu waliopata watoto wengi sana. Wallah. Na shairuhu, mshairi wake au mwandishi wake wa habari, washairi kipindi hicho ndio kama waandishi wa habari hivi sasa, ilikuwa ni As-Sayyidul Himyari. Wallah, na muda hauturuhusu, tungejaribu kusoma baadhi ya mashairi yake mazuri ya kupendeza na ya kufurahisha anayomwimbia au anayomsemesha al-Imamu al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bawabuhu, bodyguard wake alikuwa ni bwana mmoja akiitwa Muhammad ibn al-Mufaddal, na anapokea hadithi nyingi bwana huyu za al-Imamu al-Kadhim. Muluku asrihi, wafalme waliokuwa kipindi cha al-Imamu al-Kadhim. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Al-Mansur, mfalme wa pili ni Muhammadul Mahdi, mfalme wa tatu ni Musa al-Hadi, mfalme wa nne ni Harunur Rashid. Hayatuhu, maisha yake Al-Imamu al-Kadhim alayhi salam, maisha yake kiasi kikubwa yalikuwa ni magerezani, ni kufungwa. Al-Mahdi alimfunga, Al-Mahdi al-Abbasi. Alipokuja Harun ar-Rashid akamuacha uhuru, alafu akamuhamisha Baghdadi gerezani, alafu akamuhamisha tena kwenye gereza nyingine, alafu akamuhamisha gereza la mwisho la Asind ibn Shahik, na huko ndiko alikofariki al-Imam Musa al-Kadhim alayhi salam. Shahadatuhu, al-Imam al-Kadhim alifariki siku ya Ijumaa mwezi 25 Rajab, Rajabu hii tuliyokuwa nayo, mwaka wa 183, mwaka wa 183, akiwa ameathirika na sumu aliyopewa ni Harunur Rashid. Muddatu imamate, uongozi wake kama imam ni miaka 35, 35 sana, miaka 35 kama imam. Kaburi lake imamu alizikwa kando kando ya mtaa unaoitwa Karkhi, kwenye makaburi ya Makuraishi. Kaburi lake leo hii ni katika makaburi mashuhuri katika mji wa Baghdad, katika mji wa Baghdad. Maelfu na mamia ya watu humzuru al-Imamu al-Kadhim alayhi salam katika mji wa Baghdad. Maarufu hivi sasa alipozikwa panaitwa Al-Kadhimiyya, Na amezikwa yeye pamoja na mjukuu wake al-Imam Muhammad bin Ali al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika mashairi aliyoimbiwa al-Imam Musa al-Kadhim na washairi wake baada ya kuondoka dunia, naomba nisome hizi beti mbili. Man muballighu al-islama anna za'imahu qad mata fi sijni ar-rashidi samima mulkan ala jisri ar-rasafati na'shuhu fihi al-malaiku ahdaku ta'dhima fa'alayhi ruhu Allahi azhaka ruha wa hasha kalimullahi bata kalima. Mshairi huyu anaelezea kifo cha al-Imamu al-Kadhim gerezani akiwa ameathirika na sumu iliyowekwa ni mtawala wa Kiislamu kipindi hicho anayejulikana kwa jina la Harun ar-Rashid. Assalamu alayka ya maulaya ya Musa ibn Ja'far al-Kadhim wa ala ruhika wa badanik wa ala al-malaikati al-hafina biharamik almustaghfirina li shi'atika wa zuwarik. Razaqana Allah ya Musa ibn Ja'far fi dunya ziyaratakum wa fil akhirati shafa'atakum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.